Acha kunikazia macho. Yaani hapa leo siambiwi, sisikii, lazima niondoke na mtoto wangu. Kunja sura, kunja uso, fanya nini, lakini leo naondoka na damu yangu.
Damu yako?
Eh.
Wewe una damu yako kwangu?
Hujui?
Huyu mtoto unayemwona hapa sio wa kwako. Ni wa kwangu mimi na mume wangu. Tena unapoongea na mimi, ongea kistaarabu. Nitakuja nikuashie moto usiozimika.
Na uniambie lolote kuhusu mtoto wangu. Alafu nisikilize Moza. Huo uchizi wako mbona unaleta na huyo basha wako si mwanaume wako. Kafanyieni huko, sio kwangu mimi. Yaani mimi nisage mafuti, alafu uje kuniambia wewe mtoto sio wa nyoko nyoko kune. Wewe nisikilize wewe. Wewe mwanamke wewe. Usababishe mimi nikakaa pabaya. Usisababishe nikakuumiza saa hizi. Sijui unanielewa?
Hivi unanijua vizuri mimi? Unapoongea na mimi kuwa makini kuhusu mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu, huna mtoto na mimi. Umenielewa wewe? Nitakuja nikuzibue mibao hiyo.
Sijawahi kufanyiwa ujinga hata siku moja. Yaani kwanza kitendo cha damu yangu kukaa mbali na mimi, hicho kitu futa na haitatokea maishani mwako. Yaani Unasemaje wewe?
Koma. Koma. Usinipande kichwani, huna mtoto kwangu. Naomba uondoke sasa hivi. Mwewe. Uko ulipotoka umetafuna eh? Nitakufanya kitu kibaya.
Hizo ni ndoto. Kwanza namtaka uchizi mwezio ni mchane ukweli hapa. Na leo ndo atajua kama mtoto wa nani au wa nani. Eti utaniharibia ndoa yangu, utaniharibia ndoa yangu.
Wewe una mtoto na mimi, umenielewa? Tena ondoka, tena umechanganyikiwa.
Na kuona huruma sana Moza kwa maneno yako ambayo unazungumza.
Sikiliza nikwambie, kama wewe umetafuna wenzako tunamezaga. Sasa kama umesahau kumeza, uulize inavyotumiwa, umesikia wewe? Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Yaani wewe ongea bwabwaja, lakini hakikisha leo unaondoka na damu yangu. Alafu kaa ukijua sijawahi kudhulumiwa damu yangu hata siku hii moja, na siwahi sidhani kama nitadhulumiwa.
Wewe usinicharue. Kwanza watu kama sisi hatuongeagi sana. Chizi wewe.
Moza, umepata wapi ujasiri wa kunisukumiza mimi wewe?
Unasemaje? Bado hapo nimeanza tu. Nitakuashia moto zaidi ya hapo, chizi wewe.
Aha, unachokitaka leo utakipata.
Cha utata, mume wake Mjaka amekataa Moza asizikwe mpaka zifiki siku 40. Mama Moza anapambana binti yake azikwe, lakini mume wa Moza Mjaka amekataa mkewe asizikwe.
Hodi. Hodi. Hodi.
Oh, kaka, karibu.
Niambie dadangu.
Naona leo umeamua kuja kunitembelea mdogo wako.
Sio kutembelea tu, nimekuletea hadi mpwao.
Kakaangu hujapoa wewe. Aya, karibuni.
Kama unavyonijua tena.
Yeah.
Ah, oa vipi mwanangu?
Fresh.
Da, mwanangu sema tafuta hujui.
Ambao nimekufunga kasi juu.
Ah, sasa kunifunga kwa kunibahatisha tu ili.
Goli mangapi nikufunga?
Funge mashabiki zako wao wanakuona. Si unaona hapo? Mimi kama bingwa nakuomba kwanza hii hapa hii.
Hilo limeisha hilo.
Hili limeisha.
Hana cha kucheza hapo.
Hana kucheza kabisa, si ndio mnamwangalia hapo ndugu yenu?
Mimi nakufunga hii.
Cheza sasa mashabiki zako ili bado wapate kuona unafunga funga vipi.
Hilo limeisha.
Hili limeisha kweli.
Yaani wao ushafunga na bado umewafunga hao.
Wewe mfunge huyo.
Hawa mimi nawafunga nyinyi mnaweka shilingi ngapi? Mimi ile game nashinda.
Wewe mfunge huyo.
Sisi nakwambia bingwa wako mwenyewe.
Usimwachie.
Unaona sasa nakula zote zote tatu hizi. Anacheza wapi sasa bingwa wako mwenyewe?
Unaona sasa? Kutusa.
Unaona sasa?
Nakubahatisha.
Hili la pili.
Hiyo ishaisha hilo, limeisha hilo.
Hili limeisha. Unaona sasa ninapomfunga huyu? Mwangalie kwa makini sasa mtu wenu. Huyu si ndo bingwa wenu? Kashana hili super.
Hilo super hilo.
Ishakutusa zote tatu.
Wapi?
Upanga umenibahatisha hii.
Nakubahatisha wapi?
Ah, nakubahatisha tena mimi nakufunga ndugu yangu.
Umefungwa sema hujui.
Mimi niwezi nimfunga ngapi?
Wewe hujui.
Sio sikuwezi mimi nakufunga ndugu yangu. Si ndio game hii hapa hili?
Na wewe unakubalije?
Soma ubao.
Kama unafunga kirahisi rahisi hivyo.
Anakubali hajui tatizo hajui. Tatizo hajui.
Umenibahatisha hii.
Kwa sababu
Nakubahatisha kunaona kabisa sisi umo.
Ajui huyo.
Famasi hilo super ndugu yangu hilo.
Mfupa.
Naam.
Yaani sana kijiji ni waoga sana. Yaani tumekimbia msibani.
Ndugu yangu. Yaani ukiwa na mimi hizo story achana nazo kabisa. Yaani sitaki kuzisikia hizo story. Sitaki kuzisikia hizo story. Ukiwa na mimi naomba piga story zingine. Hizo story zako za msiba achana nazo. Wewe hujui na wewe hujui kinachoendelea. Kwanza hizo story achana nazo ndugu yangu. Kwa sana ushaniharibia siku, daftari umepigwa super, afu unaongelea ujinga kabisa. Chezeni wenyewe, mimi naondoka zangu.
Moza amekufa kifo cha utata, mume wake Mjaka amekataa Moza asizikwe mpaka zifiki siku 40. Mama Moza anapambana binti yake azikwe, lakini mume wa Moza Mjaka amekataa mkewe asizikwe.
Karibu kaka.
Asante, nashukuru. Dada, unafahamu kabisa tumezaliwa watatu. Na katika watatu hao wanaume tuko wawili, wa kike ni wewe peke yako. Hivyo basi tunakuheshimu japo ni mtoto wa kike, tunakuheshimu japo ni mdogo. Kwa hiyo natakiwa nawe uweke heshima kwangu mimi, kwa kaka yako mkubwa na vizazi vyetu pia. Na dada, nimekuja hapa nimekuletea mtoto. Nachoomba unitunzie mtoto wangu, unilee mtoto wangu na umheshimu kama unavyoniheshimu mimi au mimi ninavyokuheshimu wewe. Halafu chochote kitakachokumkuta mtoto huyo, naomba unifikishie taarifa mapema sana.
Sawa kaka, nimekuelewa. Usijali kwa hilo. Nadhani unajua mwenyewe kwa familia yetu tupo watatu tu. Kwa hiyo mnapoongeza vizazi kidogo nazidi.
Sawa. Kingine dadangu, inatakiwa uwe makini sana. Inatakiwa umjali mtoto, kwa sababu mimi naenda kupambana kwa ajili ya huyu mtoto na nitapambana kwa ajili yako. Hivyo dadangu, naomba ukiwa na changamoto yoyote uniambie kwa wakati.
Sawa, imeisha hiyo, yupo kwao. Afu fanya kama unaniona dadako wenyewe. Sina mtoto, kwani kwa nakaa upweke.
Kweli dadangu. Kwa hiyo kuniambia uko lele lele yani.
Nipo lele lele majambo.
Alafu sio kama nimekuficha, ila tu ndio hivyo kutokana na mazingira yani.
Aya, sawa, karibu kwetu.
Usijali, nimekaribia.
Poa, acha nikaandae chakula.
Hilo ndio loliacha sasa.
Kakaangu we, hujaacha tu tabia yako.
Niache wapi? Wapi kuna mtu asiyependa kula bwana?
Ah, poa.
Sasa umeandaa chakula gani?
Ugali na mchicha.
Kwa heri. Fupa.
Ah, oh, Kavula.
Vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Fresh kama kaa.
Ah, safi tu niambie.
Kama fresh.
Ah, mshukuru Mungu si ulipotoka.
Huko bwana, mshukuru Mungu.
Niambie ndugu yangu.
Nikwambie nini ndugu yangu zaidi ya njaa tu.
Si tupo.
Au sio?
Ila siku mbili tatu japo kwa sijakuona hizi ndugu yangu, uko wapi?
Rafiki yangu kweli wewe mdengereko. Yaani maongezi yako hata sijakuelewa ni si umeniona hujaniona si ndio unazungumza nini? Alafu huyu alikupa jina la Mfupa amekupatia sana pa kijijini kwetu. Kwa sababu hizo nywele zako na jinsi ulivyo. Yaani sawa sawa kukuita Mfupa rafiki yangu.
Mimi ni mfupa, sio mshipa, ni mfupa. Ni mfupa ndugu yangu.
Sijakwambia mshipa, nimekwambia mfupa.
Kwani kama mshipa? Mfupa.
Acha masiara. Vipi lakini?
Ah, safi tunaambia ndugu yangu.
Mimi bwana shukuru, nimepita pita huko ngona sielewi nikaona bwana tu nirudi kijijini kwetu. Na niliporudi hapa naona kabisa korosho yani da. Kabisa.
Ndo msimu tena. Si unaona tayari tena zinaanza kutotoa maua nini.
Au sio? Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru.
Ila tena vijana mwache tena amba kupuka puka.
Umri huu tena mwanangu bado nipuke korosho tu. Yaani hayo mimi nikwambie wewe kwa sababu wewe miguu yako imepinda hiyo. Subiri basi kwanza. Naweza utamwenyeka kufuma ukashindwa kukimbia na miguu baja yako hiyo.
Kwa miguu hii usiombe nikimbize baba, uone ndani huko.
Au sio?
Usione hivi uko na ile unipati baba.
Baridi mwana, kwa ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, nilikuwa naelekea hapo juu hapo kwa Mabilai hapo.
Na Mbilai.
Kwa Mabilai hapo.
Si mdada wa hapa.
Mdada hapo hapo nani hapo kushoto hapo kulia.
Bali mimi nashuka chini hapo mara moja hapo. Nenda hapo kwa jamaa zangu na kwa cheki cheki wangu kwanza hapo.
Hapo kwa nani hapo kina Ngondai hapo.
Ya.
Ah.
Ndio naelekea hapo.
Sawa, haina shida ndugu yangu, si tupo.
Basi haina noma bwana.
Ah, sawa, karibu sana.
Poa ndugu yangu.
Ah, haina shida.
Haya bwana. Huyu jamaa bwana huyu. Alimuita jina la Mfupa sijui nani sijui. Alafu mbona kuzungumza chochote? Ina maana Moza hajafa? Hii inanipa mashaka. Lakini tutajua huko kwa baadaye siku za usoni huko. Sasa hadi afike yule saa ngapi kwa nakukusudia yule jamaa?
Mwenyekiti hasa karibu, yani mwenyekiti, kila nikija pale kwako nikimuuliza shemeji, bwana huyu mbona siku mbili hizi simuoni? Anasema ubize wa shamba, ubize wa shamba. Aka imekuwaje mwenyekiti?
Bwana wewe acha tu mizunguko mingi, mambo mengi, tunajua tena vipindi vya kilimo kilimo nini. Ehe, na sio wenye viti ndio hivyo. Na usiwezi ukajibweteka tu ukiuliza tena mimi mwenyekiti basi hata usishike jembe ama usilime, sio kweli.
Haina neno mwenyekiti, haya karibu.
Asante. Nikasema ngoja leo kwanza nimepita mtaa huu nikanitembelea swaibangu Mpemba kwanza pale, je yupo?
Haina neno, mie nipo, nipo.
Ila unaniuliza mimi siku nyingi hujaniona, lakini na wewe kitambo sijakuona, japo kama unahudhuria shamba, lakini ukanda huu kitambo sana sijakuona kijijini kwetu hapa.
Yaani mwenyekiti, ungechelewa kidogo hasa usingenikuta, maana hapa nilikuwa najipanga panga, nyavu zangu zimetoboka kule, nikazitengeneze tengeneze, maana tayari tena kipindi cha nini kishaanza hiki.
Wapi tena utakolekea?
Ehe,
Kipindi cha nini wenyewe mnaita bamvua kitu gani?
mvua tena ishaanza, nakwambia mwenyekiti. Ila leo jioni tukijaliwa, inshallah nitakupitishia kitoweo.
Inshallah nitashukuru sana. Nashukuru sana. Vipi lakini hapa mnaendeleaje hapa na familia?
Hapa tunashukuru alhamdulillah mwenyekiti. Moza, Moza, Amlete mwenyekiti maji kaja. Haya.
Moza amekufa kifo cha utata, mume wake Mjaka amekataa Moza asizikwe mpaka zifike siku 40. Mama Moza anapambana binti yake azikwe, lakini mume wa Moza Mjaka amekataa mkewe asizikwe.
Mwenyekiti karibu maji hayo.
Aha, asante.
Karibu bwana mwenyekiti, maana wenyewe hapa kama chai tushakunywa sawa. Maji tu hayo mwenyekiti, pata kidogo tabaruku.
Nashukuru. Nashukuru maji nimeyapata kidogo. Kidogo nimekunywa, si unaona?
Mwenyekiti, naona umeletewa maji lakini umeweka chini.
Nimekunywa hayo shehe wangu.
Kunywa hata kidogo bwana mwenyekiti, hata kidogo.
Nimekunywa hayo. Radhi kabisa, nimeshiba. Safi kabisa nimekunywa. Unataka mpaka nimalize tungi lote hilo?
Mwenyekiti, maji ni afya.
Tungi kubwa hilo. Poa shehe wangu, basi mimi ngoja nikuache zangu. Nende zangu, Allah akifanya wepesi tutazidi kuonana.
Haina neno basi. Haya, amina amina mwenyekiti.
Nikutakie kazi njema.
Amina.
Sikutaenda bichi huko basi usitusahau bwana wenye vitu wako, tunajua tena.
Nitakuletea kitoweo mwenyekiti, hata sijakusahau sasa.
Mboga za magongoni mambazi mbazi sasa hizi haya atazidi kutukondesha haya.
Haina neno mwenyekiti.
Asante bwana, kwa heri bwana.
Haya haya mwenyekiti.
Poa poa.
Huyu hasa kuna jambo alikuja nalo, lakini kashindwa kusema. Yaani kashindwa kusema hasa alichokuja nacho. Na mimi nimefanya makusudi. Wao sio wanataka kunichezea. Sasa ngoja tuchezeane sasa. Yaani huu mchezo huu ngoja tuchezeane wanavyotaka wao na mimi nataka hivyo hivyo. Wataka kuleta upuuzi eh?
Amekuwa na majabu, mtoto ananisumbua. Ipi siri ya kumtuliza ili niishi naye kwa amani? Sijakuwa kwa kukusudi.
Mwenyekiti wangu, naona unanawiri koti kubwa nini?
Naam. Mliona ile? Maisha tu unajua tena.
Naona umeridhika.
Maisha. Tulizike wapi? Ndio hivyo tunabidi tulizike. Utake usitake inabidi ulizike, tutafanyaje sasa? Maisha ndio yale yale. Makesi ndio kama hayo. Kila ukilala ukiamka makesi yanaingia tu. Kwa inabidi ulizike tuna kesi za wananchi. Kwa kuwa mshatuchagua kazi yetu ndio hiyo, tunakufanyeni kazi yenu hivyo. Kulala tulali muda wote, hodi karibu mwenyekiti, basi huyu kanipiga mke wangu yule kanidogoa hivi, basi tunaishi nayo tu hivyo hivyo. Tushazoea tena.
Lakini mwenyewe nakuletea manufaa, sivyo? Umenawiri kidogo.
Manufaa wapi? Manufaa hapo mashambani mama. Hakuna manufaa yote, manufaa mashambani tu.
Mwenyekiti.
Karibu. Naam.
Yote tuliongea hapa kucheka nini, hii tuseme tu ni maisha ya binadamu. Bila kufurahi huwezi ukaishi.
Sahihi.
Na unaweza ukacheka unafurahi lakini una machungu moyoni. Ila inabidi muda mwingine ucheke. Nimekuja hapa, nimekuja kufuata majibu yangu. Jua siku niliyokuja ile
Ndio nakumbuka.
ndo nimefuata majibu.
Sababu yani majibu ya kule yapo hivi. Kule nilivyoongea naye, jinsi nilivyomsikiliza vizuri kwa makini, kwamba lile neno kwangu mimi nimekuwa zito mno. Tena zito mno.
Kwa hiyo nilikuwa nakushauri ama nilikuwa nakuomba, naomba ngazi uende ngazi ya juu. Nenda ngazi ya juu kidogo. Zangu labda kule kuna vyombo vya dola zaidi ya kwangu mimi watakusaidia kutokana na tatizo lako.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, samahani.
Bila samani. Ongea.
Tena samahani.
Bila samani ongea.
Mimi raia wako, Mjaka raia wako. Inawezekana vipi mtu afe alafu asizikwe, awekwe ndani, alafu kama wewe serikali unaenda pale unaniambia eti niende ngazi za juu? Kuna nini kinaendelea hapa?
Tambua kwamba serikali yangu ni bado ngazi ya chini, kwamba mimi ni mwenyekiti wa kitongoji. Yaani ni sehemu ya usuluhishi, ni sehemu ndogo tu, ni sehemu ya usuluhishi. Kwamba lazima utaanza kuja kwangu, utaongea kuongea, nikiona lile lepesi mimi kwangu nalimaliza hapo hapo, kwamba basi nitalimaliza. Lakini nikiona bado zito, bado na kubwa na ngazi za juu, maana nakwambia nenda ngazi ya juu. Ehe, kutokana na ile niliona kwangu zito ama kubwa mno, nenda ngazi ya juu atakusaidia. Endapo nitapohitajika kwenda kutoa ushahidi, nitaenda kutoa ushahidi, tutashirikiana. Kuna baya gani hapo mama?
Baya lipo.
Lipi sasa?
Kwa sababu yule mtoto hajauawa, kusema eti kauliwa, Mjaka awe kama aende ngazi za juu kama vile mtuhumiwa. Mwanangu amefariki tu mwenyewe ghafla. Eh? Sasa ukiniambia niende ngazi za juu inakuwaje hapo? Mwenyekiti, tafadhali tafadhali. Mwenyekiti, nakuonyesha kidole. Kama kuna ujanja ambao unaofanya, kama kuna rushwa umepewa, mwenyekiti, mimi sikuelewi kabisa. Mimi mwandawazimu tena hivi.
Mama, tengua kwa samani kwanza, tengua neno kauli ya rushwa.
Mna uchungu wa mwanangu.
Si hatupokei rushwa wala hatutoe rushwa.
Kumbe
Yaani ndio maana nikakuelekeza vipi, ni sehemu ya usuluhishi. Si mtu namsikiliza, hata kwa mfano ukilalamikiwa wewe na sisi ningekusikiliza ningeona kama ile jambo limekuwa zito vile vile. Yaani ningemruhusu kwamba nenda juu.
hapana, mimi nimeamini.
Hivyo nipokee rushwa alafu nikwambie nenda ngazi ya juu. Hivi kule yule jamaa akienda kule akishapelekwa kule atasema tumempa rushwa huyu. Leo mwenyekiti leo anashangaa unakuja kunigeukia. Lakini sijapokea rushwa na hajatoa rushwa. Naweza katoa rushwa.
Mimi kweli nimeamini. Mimi nimeamini, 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 nimeamini. Wewe hukuchaguliwa. Wewe umepita kimagendo. Laiti kama ungechaguliwa, ungetendea haki wananchi wako.
Kimagendo.
Haiwezekani kabisa eti mtu amefariki, alafu umesema nende kazi za juu. Wewe ni serikali gani wewe? Yaani nimetoka, nimeacha kazi zangu nyumbani, nimeacha mambo yangu kibao, nasema ngoja niende kwa serikali.
Kupita kimagendo ndo unapitaje?
Serikali yenyewe ni bure kabisa.
Kupita kimagendo ndo nini? Sijakuelewa iko Kiswahili kupita kimagendo. Hujachaguliwa.
Yaani umetoa rushwa ili uchaguliwe. Umetoa hela ndio umechaguliwa.
Kwa wananchi wote.
Lakini utajua mwenyewe kama kwa wananchi wako au kuchagua.
Na kama kwa wananchi wote na basi utakuwa umepata rushwa.
Uliwahi kuona siku moja nimekuja kwenye mkutano wako? Unapochaguliwa uliniona mimi? Nilikataa haya haya, serikali hakuna kabisa, huna chochote wewe.
Sijakuona. Ila kutoka na sasa hivi una shida ndio unakuja.
Mimi naondoka.
Nenda mama. Kutoka na sasa hivi una shida ndio unakuja.
Ila
Kumbe kipindi kile ulijua kabisa yule anapokea anatoa rushwa yule. Nikajua labda kwa ukiona watu wanatokea wanatoa rushwa na unaenda kukimbilia pale unaenda kupokea hela.
sikia, mimi naondoka. Ila hiyo rushwa yako hiyo.
Nenda.
Lakini nitarudi tena hapa.
Nenda mama.
Moza amekufa kifo cha utata, mume wake Mjaka amekataa Moza asizikwe mpaka zifike siku 40. Mama Moza anapambana binti yake azikwe, lakini mume wa Moza Mjaka amekataa mkewe asizikwe.
Mwenyekiti, habari za asubuhi bwana.
Safi vipi ndugu yangu?
Poa tu, kwema.
Wema, mambo yanaenda?
Ah, mimi namshukuru Mungu. Vipi? Mbona nakuona kama hauko sawa hivi?
Kama hivi unavyoniona maana da kuna dada yule mama nani yule Mama Moza ananichangana sana maana alinipa jambo lake lile kumfuatilia kuhusiana na masuala mwanawe yule. Kwa hiyo bahati mbaya bahati nzuri nilivyoenda kule kwa Mjaka, cha kushangaza yule mtu niliambiwa kafariki nimemuona. Kwa hiyo ndio maana tokea nilivyokuja kumrudishia majibu na nikamwambia mimi siwezi hilo swala, basi aliniwashia moto sio poa. Sasa nashangaza kule bwana aniwashia moto, mbona mwana wenyewe hajafariki, mbona nimemuona kule kwa Mjaka? Na alifikia hadi kunipa maji ya kunywa. Ila nikaangalia nikaenda zangu, lakini yule mama kawaka moto kulikuwa nyumbani. Basi tokea siku zile mpaka sasa, yaani sielewi, kichwa kipo yuko yuko ipo ovyo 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 ovyo. Ndio maana unaona nipo na mawazo muda wote Nacheza na mawazo tu. Njiani humu unaweza kusikia unatembea unaongea peke yako, yule mama yule, yule mama yule. Da, sijui kafanyaje. Ndio hivyo ndugu yangu.
Sasa mwenyekiti, labda nikwambie tu swala moja. Unajua hawa ni mama zetu.
Ndio.
Na kama mama zetu inabidi tuwavumilie tu. Alafu ukienda mbele ukirudi nyuma, yule ameshachanganyikiwa tayari kutokana na hili swala.
Ndio.
Na hili mwenyekiti, hata kama ungekuwa wewe, lazima tu ingekuchanganya. Hivyo basi ushauri wangu, wewe natakiwa ukae na kuwaza na kuangalia nini cha kufanya. Ili mambo yako yapate kwenda sawa. Nafahamu kabisa kama ulimwambia vitu muhimu sana mama Moza. Lakini bwana, swala la kufiwa, swala la kupotelewa, swala la kuumiziwa mwanao ni swala gumu sana na swala zito. Alafu isitoshe kama unavyojua mpaka sasa mwanawe hajazikwa na haijulikani tatizo ni nini mwenyekiti. Kwa hiyo wewe usimchukulie tofauti, usimchukulie kwa ubaya. Si unanifahamu vizuri?
Nakuelewa vizuri, nakuelewa kijana, nakuelewa.
Na ukisikia uongozi, huo ndo uongozi. Ukisikia ukubwa, huo ndo ukubwa mwenyekiti. Mengine unatakiwa utusamee raia wako ili maisha fanyeje yapate kwenda.
Na mimi tokea siku ambayo nishamsamehe, ila tu kwa yale maongezi aliyoongea basi naona kama kanitibu akili, lakini kwa kumsamehe nishamsamehe, sina kinyongo naye, ila tu akili tu ndio imevurugika fulani tu hivi. Maana naona kila nikitembea nipo kinyonge zaidi. Lakini mimi sina ubaya naye wala nini tena kusema labda sijui na ugomvi naye, hapana.
Sasa mwenyekiti, mimi cha kukushauri inatakiwa tu relax na uwe huru. Sawa? Kwa sababu haitakiwi mwenyekiti kama unatembea koti lenyewe tu ukiliona koti limekaa kaa tu halieleweki kabisa, ni kwa sababu ya mawazo si nini, inakuwa sio kitu kizuri bwana.
Koti tunaona limekuwa pana pana mno eh.
Naona koti mwenyekiti au ninakuwa mikorosho sasa hizi.
Hapana, tunajua tena. Sasa baridi baridi kipindi cha kipupwe hiki tunavaga tushachoka sasa hivi tunachukua nguo zako. Hauelewi. Ila kama kubwa sana nitalipeleka kwa fundi alimodoe modoe kidogo liwe size.
Sawa. Sawa, alafu naona mwenyekiti mbazi zishakubali, kitambi kinakuja juu.
Mbazi zipi unaweza kusudia wewe? Mbazi za msimu ama maana vijana wenyewe nasema mbazi za msimu, kumbe mna lengo lenu wenyewe la kuongea.
Moza amekufa kifo cha utata, mume wake Mjaka amekataa Moza asizikwe mpaka zifiki siku 40. Mama Moza anapambana binti yake azikwe, lakini mume wa Moza Mjaka amekataa mkewe asizikwe.